Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, huu ni wakati mgumu kabisa kwa Waislamu wote ulimwenguni. Nayazungumza haya nikiwa nimechanganya hisia za huzuni kubwa kabisa juu ya upigaji wa risasi uliotokea katika nchi ya New Zealand, pamoja na kila upigaji wa risasi mwingine ambao utakayotokea, ikiwa ni katika msikiti, hekalo, kanisa au sinagogi, sehemu ambazo leo ugaidi umeonyeshwa wazi kabisa katika kuwa watu ambao wasiokuwa na hatia kabisa. Na nina ujumbe kadha ambao napenda kufikisha katika klipu hii, na ujumbe wa kwanza kabisa ni kwako ewe muuaji. Sisi tumekupokea katika msikiti wetu kwa tabasamu, upendo na amani, lakini wewe ukatulipa hilo kwa risasi na chuki. Hakuna shaka ya kwamba kile kitendo ambacho ulichokifanya ni kitendo cha ugaidi, na umehakikisha kwamba kweli ugaidi hauna dini wala rangi wala taifa. Kiwango cha chuki ambacho ulichokionyesha kwa wanaosali wasiokuwa na hatia kinaonyesha wazi kabisa ukosefu wa rehma ndani ya moyo wako. Mimi nashindwa kufahamu, nashindwa kuelewa kwa nini unadhani kwamba Waislamu ni tishio kwako na jamii yako, wakati nchi yako na jamii yako nzima imethibitisha kwamba wewe ndiyo mbaya, na dalili ni kwamba wote kwa ujumla walisimama pamoja na Waislamu katika msiba huu wa kutisha. Ikiwa unafikiri kwamba Waislamu watalipa kisasi, basi umekosea, kwani imani yetu na dini yetu inatufundisha kuwa ni wenye kusamehe na wenye kupenda watu wote kwa ujumla. Je, unafikiri kwamba umefikia lengo lako kwa kufanya ubaya huu? Tukio hili halitotuzuia sisi kumwabudu Muumba Jalla Jalalu, na hakika halitotuzuia sisi kwenda kwenye misikiti yetu. Tambua ya kwamba kuua baadhi ya Waislamu au Waislamu wachache hakutauondoa Uislamu ulimwenguni bila shaka. Kwa kweli umefanya neema kubwa kabisa kwetu sisi Waislamu, kwani sasa wengi wanajifunza wenyewe kuhusu Uislamu baada ya tokeo hili. Licha ya yale uliyoyafanya, tambua ya kwamba hatukuchukii wewe, bali tunachukia kile kitendo ambacho ulichokifanya. Changamoto kubwa kabisa ambayo unapaswa kuwa nayo ni changamoto ya kuwa mwema baada ya ubaya uliofanya katika maisha yako yaliyobakia, kwani wewe hauwezi kabisa kurejesha wale walioondoka. Ni vigumu sana kwa watu kusamehe au kusahau, lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na ni mwenye kusamehe, mwenye rahma. Basi bado upo na fursa ya kubadilisha au kufanya tofauti yale ambayo uliyoyafanya. Hakuna ujasiri katika kuwa watu wasiokuwa na hatia ambao hawawezi kuzikinga nafsi zao, lakini ujasiri wa kweli ni kukubali makosa yako na kufanya mema baada ya tukio hili na kufanya yaliyokuwa ya sahihi. Unawapiga risasi wakati wao ni wageni kwako, wala huwajui wala hawajakudhuru kwa aina yoyote ile, au unatafuta umaarufu kwa kufanya uhalifu mkubwa mitandaoni au hewani. Nadhani labda umesahau kuhusu Waislamu bilioni 1.8 ulimwenguni ambao umewaumiza sana roho zao. Chuki ni ugonjwa ndugu yangu, chuki ni ugonjwa na unaweza kuponywa kwa upendo, imani na amani ya uhakika. Uhalifu mkubwa kabisa katika ubinadamu ni kuua watu wasiokuwa na hatia kwa jina la Mwenyezi Mungu, wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe hana hatia kabisa na uovu wao. Ikiwa hauwezi kabisa kuacha chuki na ugaidi duniani, basi angalau usiwe sehemu yake na epusha mikono yako na damu za wasiokuwa na hatia kabisa. Na kuomba tumia fursa hii nawe upo jela kujifunza zaidi juu ya Uislamu, na hakika utatambua, bila shaka utatambua ya kwamba ulikuwa umedanganywa kuhusu Uislamu kupitia propaganda mbalimbali za vyombo vya habari. Wayahudi huko nje wamekuwa na hasira na wewe kwa vile huna haki ya kuwawakilisha kwa tendo hili chafu ambalo ulifanya na kudai kwamba unalifanya hilo ulilofanya kwa uhuru wao au kwa jina lao. Ikiwa mfumo wa haki utakuwa na huruma kwako, basi usisahau ya kwamba siku ya Kiyama, siku ya hukumu, amri ya Mwenyezi Mungu na adhabu zake ni za milele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasamehe waliowaua wapendwa wake na hata waliojaribu kumuua yeye sallallahu alaihi wasallam, na sisi tutafata hatua zake sallallahu alaihi wasallam kukusamehe na kufungua mikono yetu kwa ajili yako. Ushauri wangu wa mwisho kwako ni kwamba bado hujachelewa kutubu kwa Allah na kumwomba msamaha Muumba Jalla Jalalu, na kuomba msamaha familia za waathirika, na kuomba msamaha ulimwengu mzima, madhali bado una pigo la moyo ndani yako. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hii ilikuwa ni klipu ya mwanzo ambayo itafuatiliwa na klipu nyingine kuhusu maoni yetu kuhusu tokeo la New Zealand. Hadi tutapokutana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.